Mbeya maarufu jijini Dar es Salaam final hatimaye amerudi tena kazini. Kwanza hongera na pole kwa kukaa nje ya game tena.
Asante, asante. Ndio changamoto za kazi. Kazi zina mambo mengi. Kwenye riziki kuna vitu vingi. Kwa hiyo hii naichukulia moja ya challenge katika kutafuta utafutaji wangu.
Kuna namna ulikuwa una miss kazi?
Kazi lazima umisi. Hakuna mtu ambaye hamisi sehemu ambayo unapata riziki. Hakuna kazi mbaya. Kazi mbaya ukiwa nayo. Kwa hiyo na nilikuwa na misi familia yangu, nilikuwa na misi vitu vingine na nilikuwa nawaza vitu vingi kwa sababu niliposimamishwa tu kuna media kama mbili zilini approach. Kwa hiyo nilikuwa nawaza, yani leo hii mimi Juma nimelelewa na Wasafi, naenda kuanzisha maisha mengine. No, no, no. Kwa hiyo subira ndio kila kitu.
Okay. Sawa, lakini siku ya tuzo za Comets ulifanya interview na ukazungumza ukadai kwamba soon utaelekea kwenye hiyo media ambayo wamekuapproach, lakini pia mwisho wa siku tukakuona umerejea tena na Kigoma na nini. Kwa nini ulisema kwanza unaenda kwenye ile media?
No, kwa sababu tulikuwa katika hatua za mwisho za maongezi. Yaani ilikuwa juzi ndio ilikuwa kikao cha mwisho tufanye pale Serena tumalize kabisa kila kitu, mjadala na kila kitu. So nikapigiwa simu kwamba HR akanipigia simu natakiwa kuja kurudi kazini na nije kusaini barua yangu. Basi nikaona unajua wengine tuna mapenzi ya dhati, hatupo kwa ajili ya kitu fulani, hatupo kwa sababu eti yule ni Diamond. So tunafanya kazi pia tunafanyia kazi sehemu ambayo ya familia. Kwa hiyo hivyo nikaona haina budi, kwa sababu hata kule walipokuwa nataka kwenda walikuwa wanataka kunipa ndio mshahara mzuri, lakini sasa je, uhuru ule ambao nipo nao nisingeupata. Kiukweli ningekuwa na kinyongo.
Lakini Juma, mbona kwa mujibu wa Mbeya mitandaoni wanadai kwamba wewe umetubu baada ya kuwa hali ngumu, Juma kapauka na nini?
Kutubu mimi siwezi kupauka kwa sababu ya eti leo hii natoka Wasafi eti Juma pauke. Nina sehemu nyingi za kupata kipato. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nina watu ambao huku nyuma wananishika mkono wengi mno. Kuna nimepigiwa simu mpaka na mawaziri wa bunge kunipa hongera kwa kurudi kazini, na wengi walikuwa wanasisitiza kwamba Juma usiondoke Wasafi, baki Wasafi, tushakuzoea huko na vitu kama hivyo. Umeelewa vizuri? So kupauka ni kutaka mwenyewe kwa kweli. Wewe Rojo unajua heka heka na itikadi mitikasi yetu ambayo ya kupata hela, kuingiza hela tunavyofanyaga. So kwa hiyo kusema swala la mimi kupauka eti kwa sababu ningetoka Wasafi sio kweli, sio kweli.
Juma, tuliweke clear kwa mara ya kwanza, sababu za wewe kusimamishwa kazi hasa ilikuwa ni nini?
Kusimamisha kazi ni moja ya part kama mfanyakazi unapoteleza. Nilikuwa nimefanya content ambayo haikuwa sahihi tuseme kwa upande mmoja ama nyingine. Yaani singeweza kuelezea sana kwa sababu hiyo imekaa ki viongozi wangu ndio wanaweza kuelezea. Umeona nikiongea hivi sasa nitakuwa natoa tena siri ya kambi naweka hadharani.
Unajutia lakini
Kujutia sijutii. Ila nimepata elimu bora ya kile kitu ambacho sitakiwi kufanya hiki, natakiwa nifanye hiki.
kwa sababu gani?
Ila kujutia sijutii.
Okay.
Kwa sababu nisingefanya nisingepata elimu iliyo sahihi.
Na haya mambo yanasema kwamba ulisimamishwa kwa sababu ya ugomvi wako wewe na Zuchu.
Kwani mimi na ugomvi naye? Mimi sina ugomvi naye. Alafu unajua
Sasa ulikuwa unamsema mke wa bosi wako?
mimi sijawahi kumsema. Wapi nimemsema?
Ulikuwa unamsema Zuchu mara nyingi.
Wapi nimemsema?
Tumemuona alikuja akasema Zuchu alifanya interview Mashamsham na akasema kwamba ifikie pahala sasa kuna maisha baada ya hayo ambayo pia unayafanya, kuna ile mambo ya kuzikana na nini,
Hebu weka kumbukizi yako. Sasa hiyo sio kusema, hiyo sio kwamba nyinyi watu wanaishape kama mimi nimemsema.
na ulikuwa unamsema mara kwa mara na inasemekana kwamba ulikuwa unatumwa.
Yaani sijawahi mimi sasa nikwambie kitu. Mimi atokee sasa hivi mtu hapa. Mimi nitampa hata dola 100. Atokee mtu sasa hivi anionyeshe sehemu ambayo nimemsema kwenye posti yangu ama YouTube, waingie YouTube ya Wasafi Media pale, angalie interview zote hata za online, wapi nimemuongelea. Akileta hiyo interview mimi nampa hela. Wallahi wewe si Mbeya, nyie si Mbeya, tafuteni sehemu ambayo nimemuongelea mimi.
Bana Juma bana, unamsema mara kwa mara bwana.
Umemwongelea kwa ubaya na sio kwa uzuri kama vile ambavyo unamzungumziaga.
Kipengele gani
Okay. Hakuna mimi interview zote ambazo naziona kwako Juma, mara nyingi huwa ukimsifia Zuchu, na pia kwa kitu ambacho tumekiona kwa
sasa? Watu ndio wana shape hivyo.
Baadaye Juma alibadilisha upepo.
Yani sasa yeye alizungumzia kwa namna moja. Alizungumzia, nakumbuka nyinyi mnaenda kwenye point gani? Watu wanainote ile ambayo yeye alikuja ninaomba radhi kwenye interview.
Kwenye interview.
Sababu ya kuniomba radhi kwenye interview sio kwamba mimi na yeye tulikosana. Ile ilikuwa ni ya kipindi kizima.
Moja, alafu pili tuliuliza swali ambalo yeye hakupendezwa nalo. Umenielewa vizuri eh? Nisingependa nirudie wakati kitu kishapita. Hakupendezwa na lile swali ambalo tulimuuliza mgeni. Umenielewa vizuri eh? Na tuliliongelea kwenye kipindi. Toka hapo hatujawahi kumzungumzia vibaya na halikuwa swala baya.
Hakutaka yeye kuzungumziwa tena, ndio maana ukaacha.
Nikaacha. Alisema asizungumziwe, tukaacha kuzungumzia, lakini halikuwa baya. Ndio maana watu wakishape kwamba mimi nina maugomvi, sijui mimi natumwa, mimi na nini. Mimi mtu atokee hapa leo au nionyeshe sehemu ambayo nimemzungumzia. Mimi shekhe, unanijua. Mimi kichwa kibovu. Mimi nikitaka kumbalua mtu na mbalalua mtu. Siogopi chochote na sina ninaimhofia yote. Sasa kwa nini mseme vibaya mtu ambaye nipo naye katika kampuni moja? Itakuwa akili una?
Lakini pia Juma, hapo hapo peji yako tunajua ina nguvu sana mtandaoni. Ilipekea before Zuchu ulikuwa unampost sana mara kwa mara kwenye mtandao. Kama uka freeze hivi ukaacha kumpost ukaamua ukarudi kwenye timu Nandy na nini, mara nyingi unakuwa
No. Mimi sina timu. Mimi wote wangu, na ndio maana unaona sasa hivi namposti Hamisa. Umeona Hamisa kani unfollow.
baada ya kujipendekeza kwa muda mrefu sana.
Sijajipendekeza. Shehe, mimi kazi yangu inahitaji niongee na kila mtu. Umenielewa eh? Kazi yangu inahitaji kuongea. Sema shida ya wasanii ni kitu kimoja. Wasanii wetu Tanzania kuambiwa ukweli hawawezi, hawataki. Yaani siku unayokuja kumwambia ukweli ndio siku unakuwa adui yake namba moja.
Nakutana nao pia hiyo mimi.
Umeshakutana nayo eh? Yaani siku unakuja kufunguka, jamani wewe kisigino chako kina vumbi, hiyo siku ndio unakuwa adui yako. Unakiona kisigino kina vumbi, lakini anataka useme kisigino chako chini umekibandika dhahabu. Hiyo ndio anataka. Tena ukimsifia ndugu yangu atakuja hata kulala getini kwako. Watakuona huyu ndo ndugu yangu, huyu ndo mwamba, huyu. Lakini kwenye ukweli hawataki kuambiwa ukweli. Basi kubali na madhaifu yako, kwa sababu madhaifu yanajenga. Yule anayekuambia ukweli, yule ndo anakupenda kwa dhati. Umeona? Kuliko yule anayekusifia kila siku akikaa pembeni anakusema, yule sio mtu. Kwa hiyo wasanii wabadilike. Mimi ndio wana ukiniona nabaluza kwa kila mtu, nikionana naye namkumbatia. Ukinuna sawa, nuna. Ukicheka sawa, nitacheka na wewe. Mimi ukinikuta hapa tutacheka, tutafurahi. Umeona vizuri, maisha mengine yafanya nini? Yanaendelea. Lakini kuacha kusema ukweli, sitoacha kusema ukweli kwa sababu eti fulani atanuna. No. Sijaumbiwa hivyo. Ndio maana hata mimi mwenyewe sometime nikiwa nimezingua najichamba mwenyewe. Sio shida zangu.
Kuna sababu zinazosemekana za ndani kabisa, sababu za Juma kurudi Wasafi ni baada ya Mange kutangaza kuwa yuko tayari kukuajili. Na niliona akasema pia, alisema niko tayari kukuajili, lakini kutokana na nitataka nikuajili basi Wasafi watakurudisha kazini. Na kama Mange aliona hivi, haikupita hata wiki mbili tatu Juma amerudi kazini. Pengine hii inaweza pia ikawa sababu.
Wasafi hapana. Wasafi ni media kubwa. Kuna watu ambao wameajiliwa hapo wana uweredi wa hii kazi.
Okay.
Umeelewa vizuri eh? Kuna maichara, kuna manini manini manini, unaelewa? Kuna watu ambao wakikaa wanaona kweli hapa umezingua na umeona kweli unakiri kweli nilizingua na umepata elimu nzuri, ina maana wewe hata nilivyorudi kazini sitorudia, kumbe nilikuwa wrong. Wengine hizi kazi hatujaenda kusomea, hatujasomea sisi hizi kazi. Sisi ni vipaji tu na midomo yetu tuna, ndio maana tuitwa watangazaji, tunaitwa wachambuzi. Umenielewa vizuri? Lakini tunakaa pembeni, tunapata uzoefu kwa wale ambao wametutangulia, wameenda madarasani, wamesoma na vitu kama hivyo. So unapopata elimu nzuri, basi fata kile ambacho unaelekezwa na watu. Mange yeye kusema vile, yeye Mange siku zote huaga na mwataki Diamond. Umeelewa vizuri? Kusema vile yeye anaweza kunipa mimi eti 1.5. Sasa 1.5 ni mshahara ambao mimi nalipwa Wasafi. Yaani mimi kukuonyesha mimi mkataba wangu ambao nalipwa Wasafi ni mara 10 ya kile ambacho yeye angesema angalau bwana Juma sikiliza.
Milioni 10.
Milioni 10 mbali sana. Kwani ujivishe kijoo ambacho sio la kwako?
Sio la kwako.
Juma sikiliza, mimi wewe nakulipa milioni 7. Umeona eh?
Wasafi unachomoka mapema sana.
Yaani mbio zangu hapa 4G naenda pale na unanikuta kwenye mangi hapo nimeenea juu juu. Lele lele 7 kila mwezi.
Na umbea wote unaotoa.
Umeelewa vizuri? 7 Juma na malupulupu hapa na sasa unaniambia shekhe 1.5 ambao mimi napata kwenye tangazo la siku moja. Tutakuwa uchizi huo.
Okay.
Juma kule Zanzibar bana, nimeona kuna kitu kina trend sana kwenye mitandao. Wakati Aaliyah anamfanyia interview Zuchu, watu hakudondoka.
Alifanya nini? Alidondoka?
Yaani watu kimewa surprise kile kitu hii, kwa sababu inasemekana kwamba Aaliyah na Zuchu kama walikuwa hawana maelewano muda mrefu, na Trace imewakutanisha kule na interview zimeenda.
Niongezee hapo hapo, wengine pia wakasema wamewatenganisha.
Ongezea.
Tulimuona dada yangu Abigail yuko katikati.
Ah, hiyo umesema wewe si mnafiki. Wewe ndio comment yako niliiona.
Mimi sio mnafiki, sio mnafiki, sio mnafiki, hapana.
Wewe ndio umeandika hivyo.
Watu ndo wamesema mbona kama wamewatenganisha hivi, asije Aaliyah akamlukia ama Zuchu akaja akamlukia. Ni watu watu nao wambea.
Unajua binadamu wako hivi. Sisi tunaishi katika maisha ya kuona watu wanagombana.
Binadamu na tunapenda.
Umeelewa? Na tunapenda hivyo Mbeya. Hakuna sehemu ambayo Ali alishakuja kuposti au kuongea kuzungumza kwamba mimi na ugomvi na mtu fulani. Hakuna. Wala mtu mwingine kuja kusema kwamba fulani fulani na ugomvi naye, no, no, no. Haijawahi kutokea. Kwa hiyo ni sisi wa Mbeya tunapenda kuona situation kama hiyo inatokea na inaendelea kukua hivyo.
Okay.
Aaliyah ni mfanyakazi wa Wasafi. Ilikuwa haina yani haikwepeki kwamba Aaliyah kumfanyia interview Zuchu. Haikwepeki. Lazima angemfanyia kwa njia moja ama nyingine. Angekuwa mtu mwingine basi angekataa. Mimi siji kufanya interview kwa sababu fulani yupo. Huyo alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo, mbona amefanya naye?
Na kwa nini muda mrefu tangu Aaliyah arudi Wasafi hatukuwahi kumuona Zuchu akifanya interview kwenye kipindi cha The Switch?
Kwa sababu si mtu ambaye anafanya sana interview. Labda otherwise mumpigie simu.
Sio kweli Juma.
No, no, no.
Tunamuona Zuchu mara nyingi anarotate kwenye vipindi vingine, sio kile kipindi ambacho pia anafanya Aaliyah.
Kama basi kipindi ambacho Zuchu anakuja kwenye interviews hapa Wasafi, Zuchu Ali alikuwa bado hajaripoti. Unakumbuka Ali alikaa nyumbani mwaka mzima.
Nakumbuka then baadaye akarudi, amekaa muda mrefu, alikuwa ka promo album yake.
Sasa sasa pale nikwambie wewe umepitia kwenye hizi media. Producer wa kipindi, kila kipindi kina producer wake. Labda kipindi cha asubuhi ambacho Zuchu alipita ni producer alimwahi Zuchu, alimapproach Zuchu kuja kufanya interview asubuhi kwa kina Kitenge. Labda sisi mchana tungemwahi, angeacha kwenda kule, angekuja kwetu sisi. Kwa hiyo inategemea na producer ushapu wake ndio ulimapproach Zuchu kwenda kwenye interview.
Kwenye hii mbili si tunaelewa.
Utajijua mwenyewe mnafiki mkubwa haya.
Unaliswitch. Juma, kwenye mkutano mkuu wa CCM Diamond alitrend na ile clip.
Nimechaguliwa mimi au?
No, kwenye ile clip ilitrend sana Diamond akisema before mwezi mtukufu wa Ramadhani huenda akaenda kufunga ndoa na Zuchu, kwa sababu leo pia mchambuzi na mbea maarufu huko mjini hapa na sio mbaya. Bosi vipi? Anasemaje? Wewe uko comfortable
Tunaoa tuoi.
Muda wake wa kuoa ukifika ataoa inshallah,
Inshallah,
kabla mwezi
tumuombe.
inshallah.
mtukufu
Unajua mtu usioe kwa sababu ya miemko ya watu wa mitandaoni wamesema fulani oa, fulani oa, una uwezo. No, no, no. Watu wamekaa wametafakari, bwana, bwana muda wangu wa kuoa bado hujafika. Basi ukifika pia mtaona tu yule bwana kavaa jambia, kavaa kiremba na mkewe mtamuona. Haya,
ambaye ni Zuchu.
Na kuoa sio uwezo tu wa pesa.
tuombe kheri.
Kuna vingi inahitajika uwe navyo kabisa.
Hivyo hapo sasa umekuja kwangu, mnafiki mkubwa wewe.
Siku Diamond akimuoa Zuchu utaenda kwenye harusi?
Kwa nini sende? Why not sende? Naenda. Kama nitaalikwa nitaenda.
Okay. Lakini wewe unavyoona
Furahia kabisa.
Nyie mama mnanishikisha uchawi, nisifurahia kwa nini sasa?
kwa
Nitafurahia kwa nini za wengine nifurahia afu nisifurahia bosi wangu?
Juma, kwa unavyoona Mama Dangote anasemaje
Kusema nini? Kama mzazi.
kama mzazi swala
Sijawakaa na Mama Dangote muda mrefu kuzungumza naye na siwezi kumuuliza vitu kama hivyo kiukweli.
Juma, mimi nataka nikuulize kitu kimoja.
Unatukwepa maswali Juma bana, nakuona Mvua miwani kwanza, hiyo miwani ndio kupa confidence.
Sijakaa, no, niko busy sana.
Mama Dangote kweli hajazungumza chochote?
Hii hapa. Hajazungumza chochote.
Rafiki yako Esma?
Esma ipo Dubai na mume wake asijaonana nao mimi na miezi 6 sasa hivi.
Si anazungumza zungumza, lakini unaogopa familia itakupunguza.
No, hapana, wewe hawezi, wewe familia yangu ile wewe.
Juma, mimi nataka tuzungumzie kitu kimoja.
Hawezi kunipunguza.
Kuna story ama tetesi za watu huko mjini wanasema kuwa kabla dada yetu kusafiri kuelekea Zanzibar alichapwa makofi na Mama Dangote.
Nyinyi mmeona?
Sababu za ndani hatujazijua ni nini. Pengine hili swala lina kweli?
Nani kachapa makofi nani?
Dada Zu.
Kapigwa makofi? Lini?
Kabla hajasafiri kuelekea Zanzibar.
Sio kweli. Wewe mtu alipiga makofi unamuona mtu ana furaha muda wote, makofi yake kapigwa saa ngapi?
Ina maana unaweza ukapigwa afu ukasahau, ili mradi uende ukaonyeshe furaha kule ambapo unaenda.
Hamna, uongo bwana. Kila mtu anaongea la kwake. Sasa hivi yani tupo hivi wa Mbeya. Yaani kwa sababu tunataka jambo fulani liwe na tunaliombea labda Mbeya liwe, basi tunaweza kupekea kutumia na message za uongo uongo. Hapana bwana, hajapigwa makofi. Sasa angeumuka yule.
Kwa Maimartha mnafiki.
Kwa kupigwa makofi fa mchezo. Maimasa sasa unamsikiza Maimasa. Maimasa si mfurahisha genge tu.
Mnafiki.
Hamna bwana, hajapigwa makofi.
Maimartha anataka kugombanisha Zuchu.
Maimasa ndo kasema hivyo. Hivi kweli uje kuniuliza kitu ambacho kasema Maimasa kweli kabisa unamsikia?
Mwongo mwongo yule.
Ha, Mai, Roja anamjua.
Ulikuwa msikilize Mai. Ah, Mai sometimes anapiga kwenye mshono kweli, lakini kuna sometimes yani mdogo wangu, yani wewe hujui tu hivyo.
Anaombea kafani wa pole pole kama hautaki.
Unajua Mai bwana, Mai inabidi umzoee tu.
Kunaweza kuwa kuna ukweli na pia kunaweza kusiwa na ukweli kwenye hilo.
Ah, ukweli hamna bwana, hamna.
Ukweli hamna.